Tumerudi kipindi MiniBuzz, bado tuko Morogoro, wakati wa mada pili umefika. Tunaongelea nini?
Mada pili, Daniel, sasa hivi inasema, je, Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT inaleta maadili?
Je, kwenda jeshini au neno lingine National Service
Kwenda jeshini. Inajenga au inaleta maadili?
inaonyesha. Nimeona hivi karibuni bunge imepitisha harakati za kurudisha National Service au jeshi la kujenga taifa
Za kurudisha hiyo. Na pia serikali imetenga bilioni 7.5 kwa mwaka wa 2012 kwa 2013 wa fedha huu unaoisha kabisa kwa ajili.
Huu unaoisha na imeshatumika hiyo basi kwenye mifuko ya watu katika lengo ya kutaka kuleta uzalendo. Lakini swala tunalotaka kuangalia kwenye mada pili, je, mnadhani maadili, ile misingi ya quality ya character ya watu, wananchi wetu, ya kujitoa, ya kujali nchi yako, ya kutopokea rushwa, ya kuwa watendaji, ya kuwajibika, inarudishwa kwa kuweka tu watu kurukaruka vichura? Ndio mada tunaileta hapa. Brasa
Juzi tumeona operation Kimbunga ikifanyika kanda ya Ziwa. Notion ilikuwa kubwa kwa sababu ya ujambazi kukithiri katika kanda ya Ziwa, kanda maalum ile, na tuna imani kwamba waliokuwa wanafanya hivyo ni wahamiaji haramu, lakini leo tumewaweka vijana JKT.
kanda maalum
Vijana hao JKT, nchi yetu haina ajira. Kesho kutwa watakuwa mtaani wakiwa na skills zote za kijeshi za combat, au mpatii kazi, anaenda mtaani.
na combat.
What next?
Sio unasema nataka kuleta maadili kwamba akishajua huyu mtu atakuwa mzalendo, atalinda haki,
Nani hata kuwa mzalendo,
Mimi
akiajiriwa hata kula rushwa.
hawezi kuwa mzalendo.
nadhani atakuwa mzalendo. Kaka, unasemaje?
Walioenda JKT ndio waliotuibia kwenye EPA, waliotuletea mikataba feki na viongozi wanaotuongoza sasa hivi, ambao ndo wamesema tena, ndo hao viongozi wetu wanasema kwamba vijana wapelekwe tena JKT, kwamba it means kwamba zoezi kwa wampeleka vijana wakafundishwe tena waje kuwa wezi.
Ndio. JKT.
JKT kwa walioenda zamani walijifunza sana utaifa. Utaifa uliingia
Taifa, mafunzo.
kwenye mafunzo yao, wakawa wametoka pale wanajua maana utaifa, wana ile uwezo kabisa wa kuitetea nchi yao. Lakini sasa hivi tunapoenda kuleta UJKT, uoga wangu unakuja kutokana na utandawazi, unaweza ukapunguza ile ladha ya utaifa ambayo tunaipata moja kwa moja kwenye JKT.
Kwa sababu hata katika hawa watoto ambao sasa hivi wameenda JKT wamerudi.
Wewe umekutana naye yoyote ambaye ametoka, quality yake imebadilika au ni yule yule msela tu?
Nimekutana naye na vizuri kwa sijaona yani pale tofauti zaidi kwamba nakwambia nimepata hizi ngumi ngumi kidogo. Yani hakuna tofauti yani kwamba maadili
Nako
Sana nini?
yamebadilika ni vipi. Cha zaidi ni kwamba anachokuhadisia ameenda kula bata.
kukomaa.
Yani ameenda kula kwanza, yani cha vyakula, kwa tunakula vyakula vizuri. Yani hana zile hadithi kwamba nimejengwa kiuzalendo sana, nimejengwa sijui kuja kutetea taifa langu baadaye, hayuko hivyo.
Kama serikali iliona ni yani, naona ni walifanya kitu kizuri kurudisha ili swala zima la JKT kwamba kama wanafunzi wa form 6 kidato cha sita wakimaliza wanaenda jeshini, ni kwamba wanataka warudishe ile hali ya mtu kuwa more active, unaona?
Ah, kwa ni gym. Wanapelekwa gym kama
Sio kwamba wanapeleka gym, ni one way wanavyosema kwamba hii
ni gym sawa.
Aweze hata kujitegemea. Angalia watoto wa siku hizi
watoto wa hii century yetu ni kwamba tupo watoto wa mama sana, unaona, tukipewa kazi kidogo tunalalamika,
mayai sana.
Ah, kwa hiyo sio maadili.
lakini tunaenda kule, tunaenda kubadilika mental behaviors, psychologically, tunajifunza mambo mengi kule.
Kama ni gym na kukomaa sawa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri
Lakini yanakufanya uwe na maadili ya kizalendo na kutokuchukua rushwa au yanakupa
Dada, ungepewa nafasi.
kwa njia moja au nyingine. Ni kweli mtu unapata maadili mazuri, na kama ni yule mtu ambaye amejitolea, ni kwamba naenda JKT, naenda kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, ni kitu kizuri, na ukikipokea in a very positive way unafanikiwa.
Ni kwamba tunampeleka mtu kuwa active, lakini ile maadili ambayo kweli mtu anaweza kumfundisha pale atakavyokuja hivi, wale watu waliofundisha maadili sasa hivi tunaona wanafanya nini? Maadili gani wanayofanya? Zaidi kwamba ni tunasema ni mafisadi, au ndo demokrasia yetu wanaipeleka pabaya.
Utendaji uanzie kwa kila Mtanzania. Tunapompeleka mtu JKT pale anapata fursa ya kwenda kujifunza uwajibikaji, anakwenda kiutendaji. Kama kuna mambo mengi anafundishwa nje, tuna ukakamavu, mtu atafundishwa jinsi ya kulima. Leo hii Watanzania tuna ardhi kubwa ipo, mwananchi anaweza akawa anamiliki hata hekari 90, lakini hajui jinsi gani ya kuzitumia zile hekari 90.
Kwa hiyo wewe unaona itasaidia kupata stadi za maisha.
Ya,
Kwa hiyo sio lazima uzalendo na maadili.
Jeshi la Kujenga Taifa kwanza linasaidia kujenga maadili, lakini pili, maadili kwa sababu pale unafundishwa dhana ya kuwajibika kwa nchi yako, pale tayari unajenga maadili.
Kivipi?
Familia kwanza ndio zingekuwa wao zinawapa ile maadili mazuri, msingi wa maadili, kusudi hata pale wanapotoka kwenda JKT inaongeza na tunapata kitu ambacho kipo cream na ni kizuri.
Msingi ule inaongezea. Yes.
Lakini ukiangalia katika hali ya kawaida ya sasa hivi, kwa kweli wazazi, walezi wao wanashindwa moja kwa moja kuwapa maadili yaliyokuwa sawasawa vijana. Ndio maana unaweza kukuta kama hivi kwenye magari Mtu kakaa anasema mimi siwezi kunyanyuka kwa sababu na mimi nalipa 250 kama unavyolipa wewe. Hilo ni tatizo. JKT haiwezi kaja kumbadilisha mtu. Wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Mtu ameshafika miaka 18 tayari.
Kakakamaa.
Leo hii ukamwambia kwamba JKT kamnyooshe, kule anaenda kukomaa na kuwa nunda. Umeona?
Anakuwa aliki sasa.
Kwa hiyo mimi wazo langu na mtazamo wangu mimi naona kwamba JKT ipo lakini ina lengo zuri na taifa letu kwa ujumla, ila cha msingi maadili tuanzie katika level ya chini toka mtoto anazaliwa kuna AEU.
Okay, sasa basi suluhisho lazima tuelewe pia jitegemee. JKT iliendana na national policy ya nationalism wakati ule iliingiliana, yani ilikuwa ni kafacet ambako kameingia kusupport system nzima ya utaifa na Utanzania. Sasa hivi system yetu haieleweki, ni capitalism sio nini, kwa hiyo haina hata sera ya kitaifa, hatuna national policy ya maana. Unairudisha wakati itasimama yenyewe na kubadilisha watu. Suluhisho iweje sasa?
Kuna kitu kimoja ambacho Mwalimu Nyerere amewazidi viongozi wa sasa hivi. Enzi zile mtoto alikuwa anajua vingi sana, lakini kimoja wapo mtoto yuko darasa la kwanza anajua kupiga kurutu huko huko aliko, anajua kuimba taifa langu ni mali yangu nitailinda.
Sio kimoja, vingi. Imba mwimbo wa taifa. Imba verse ya pili.
Mungu ibariki Afrika.
Kosa. Sio verse ya pili. Naomba verse ya pili, mstari wa pili.
Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, hekima na
You see? You see?
Oh God.
Dada. Imba wimbo wa taifa verse ya pili.
Unajua Dani una challenge hao, wewe mwenyewe unaweza kuta hujui huo mwimbo.
Wewe. Ah, suluhisho tufanye nini?
Mimi nadhani suluhisho pekee ambalo serikali inaweza kufanya ni kwamba hii program ya JKT kwanza ni kuipa muda, sababu changamoto zipo, watu wata raise sana issues, wata raise sana Okay, watu watapinga sana, watu watalalamika sana, wataikosoa sana huu mfumo mzima, lakini tujaribu kuupa muda, pengine kama serikali ina nia nzuri, kama madhaifu yatajitokeza, serikali yenyewe ndio ilokuja na hii sera, yenyewe itatafuta jinsi ya kuyajaza mapungufu, na pengine itaona kama vile ambavyo iliona ni vyema kuitoa miaka 94 na kuirudisha miaka hii.
Kiswahili, Kiswahili, uzalendo. Wenyewe una uzalendo.
Kwa hiyo naona mambo yote tuyaachie serikali.
It's so funny kwanza. Utoe urudishe, jamani, why we not decisive?
Dada, usuluhisho kaka wa katikati hapo.
Mimi naona suluhisho kubwa lingekuwa moja kwa moja ni kuwapeleka walimu au wanamaliza form 4 au wale form 6, mtu anataka kusomea ule ualimu, wakapelekwa wale ndo wangeenda kule kufanya hii, yani kuchukua ule ukakamavu moja kwa moja, ukakamavu na maadili ule wao wakija shuleni wakisimama hivi, tunachukulia kwa yani mwanafunzi huwa anakuwa na hofu zaidi ya, yani anakuwa na hofu na mkubwa wake.
Kwa nini? Kwa nini? Utawasaidia nini hawa walimu?
Mara nyingi nafikiria mimi naenda shule labda Makongo, shule yote ambayo mwanajeshi yupo pale, nakuwa niko imara sana na adabu yangu.
Tumefika mwisho wa mada pili na tunaona kwamba Watanzania wengi wameona kwamba hii kitu inabidi ukifikirie kwa undani zaidi. Kwa sababu michezo ilitolewa shuleni, imerudishwa. 94 umeondoa national service, imerudisha. Kwa nini hatuna mfumo? Just in itself shows confusion. Yaani yenyewe tu tuko confused, tumechanganyikiwa, alafu hatuelewi hata ni kwa sababu kama umuhimu upo, tusingeiondoa.
Yes, Daniel umesema it shows confusion. Lakini sio mbaya kama mtoto amemaliza form 6 aende katika mafunzo ya JKT at least miezi mitatu.
Ya kukakamaa. Peleke gym kama unataka kakamae.
Miezi mitatu, hapana, si kukakamaa Daniel, it's not about kukakamaa. Kuna vitu vingi sana atajifunza kule zaidi ya kukakamaa.
Kama
Mwenye atajifunza maadili.
maadili atajifunza miezi mitatu.
Yes, miezi mitatu hiyo hiyo atakaa kule ajifunze kidogo. Umeelewa? Atajifunza kuwa mzalendo at least wa nchi yake.
Kidogo, lakini tunalipa mabilioni ili watu wapate kidogo.
Si ni kidogo, si wanaingia watu wengi Daniel. Kwani sasa kidogo kidogo portion.
Ah, kidogo kidogo basi. Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi cha MiniBuzz kwa leo. Tunakutana wapi kwenye mtandao wa kijamii?
Tunakutana kwenye Facebook, Twitter na YouTube kwa maoni, ushauri, idea ya mada tuandikie kwenye Facebook account yetu. Da, tutaifanyia kazi.
Tafuta main handle ya MiniBuzz Tanzania uweze kusearch tupate kwenye hizo platforms ambazo Dada Kanki amezitaja. Pia tuwakumbushe au tuwadokezee mada kesho kwenye Buzz Pop baada ya kukutana na correspondent wetu Lightness.
Hello Tanzania, mimi ni Lightness wa Buzz Pop ya MiniBuzz. Tupo mkoa wa Mbeya na kesho tunaongea mada inayosema kwamba je, baadhi ya vyombo vya habari vinapotosha jamii? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Inategemea na jinsi information inavyokuja.
Hizi media ziko nyingi, huyu ametoa habari hizi, huyu ametoa habari hizi, mwisho wa siku inakuwa haieleweki ipi habari ni ya ukweli au ipi ya uongo.
Unaweza kukuta muda mwingine vyombo vya habari vinatoa taarifa fulani, lakini ni kwa sababu tu ya rumors, yaani vitu ambavyo sio vyenyewe.
Ni kweli kuna wakati mwingine anapotosha jamii kwa sababu kuna Kuna wakati vyombo vya habari vingi vinaandika vitu ambavyo hawajafanya research.
Watu wanatafuta biashara zaidi kuliko kuwa inform wananchi news zenyewe zilivyo.
Tubariki tumeona The Lightness International correspondent wetu wa kimataifa na wa kimikoa akitupa mada ya kesho kwenye hiyo Buzz Pop. Pia tuwashukuru sana Kingsway Hotel wakiwa eneo gani tena? Msamvu hapa Morogoro, hotel ya kimataifa.
Samvu. Unapokuja Morogoro, mkoa wa Morogoro, tembelea Kingsway Hotel.
Yes.
Wana vyumba vizuri, very spacious.
Yes, vyakula. Yes, nafasi kubwa sana.
Bonge la chumba. Mimi chumba changu ni kubwa. Umekiona? Na chakula, ndani ya chakula.
Kisafi. Ah, mimi si unajua kwa misosi, yani noma, noma. Tunafika mwisho wa kipindi kwa leo, tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.